Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua moja, tambua tatizo. Kwanza, ni muhimu kuelewa tatizo lililotokea na kwa nini unahitaji kutolewa kwa data. Hii inaweza kuwa kutokana na mfumo wa uendeshaji kushindwa, kuanguka kwa kompyuta au tatizo lingine lolote la kiufundi. Usijali, tutakusaidia kupitia mchakato mzima. Hatua mbili, jiandikishe kwa huduma za uchunguzi wa bure. Kabla ya kuamua kufanya ukarabati, ni wazo zuri kujitolea kwenye huduma za uchunguzi wa bure zinazotolewa na vituo vya huduma vya kompyuta. Hii itakusaidia kupata picha ya hali halisi ya kompyuta yako na ni hatua gani za kuchukua. Hatua tatu, wasiliana na watoa huduma. Mara baada ya kupata ripoti ya uchunguzi, wasiliana na watoa huduma wa kompyuta. Hakikisha kuwa unawasilisha ripoti na kuelezea tatizo lako kwa kina. Wanaweza kukupa maoni juu ya jinsi ya kutolewa kwa data na gharama zinazohusiana na ukarabati. Hatua nne, chagua huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa huwezi kwenda katika kituo cha huduma, angalia iwapo kuna huduma za kuchukua nyumbani. Hizi ni huduma ambazo zinaweza kuja nyumbani kwako kuchukua kompyuta yako na kuifanya iwe salama. Hatua tano, andaa kompyuta yako kwa ajili ya kuchukuliwa. Kabla ya kuchukuliwa, hakikisha umepiga picha ya vifaa vyote vya nje, kama vile kebo na vifaa vingine. Hii itakusaidia katika kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa unaporejesha kompyuta yako. Hatua sita, ukarabati na kutolewa kwa data. Mara baada ya kompyuta kufikishwa kwenye kituo cha huduma, wataalamu wataanza mchakato wa ukarabati na kutolewa kwa data. Hii inaweza kuchukua muda kulingana na kiwango cha tatizo. Wataalamu watajaribu kuokoa data yako kwa kutumia zana maalum za kuokoa data. Hatua saba, kagua gharama. Mara baada ya ukarabati kukamilika, utapewa gharama za huduma. Hakikisha unakubali gharama hizo kabla ya kuendelea. Wakati mwingine, unaweza kupata ofa nzuri au punguzo. Hatua nane, pata data zako. Baada ya ukarabati, utapewa data zako zilizookolewa. Hakikisha unazihifadhi kwa usalama kwenye diski nyingine ili kuepuka kupoteza data tena. Hatua tisa, fanya matengenezo ya mara kwa mara. Ili kuepuka matatizo kama haya siku zijazo, ni muhimu kufanya matengenezo ya mara kwa mara kwenye kompyuta yako. Hii inajumuisha kusafisha mfumo, kusasisha programu na kufanya nakala rudufu ya data zako muhimu mara kwa mara. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.